Katika kitabu cha Luka 10 kuanzia mstari wa 25 tunakutana na mtaalamu mmoja wa sheria ambaye alikuwa anataka kumjaribu Yesu. Akasimama akasema, "Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?" Yesu akamjibu akisema, "Imeandikwa nini katika Torati, na wewe waielewaje?" Yule mtaalamu wa sheria akajibu akisema, "Imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako." Yesu akamwambia, "Umejibu vyema. Fanya hivi na wewe utaishi." Na yule mtaalamu wa sheria akataka kujidai kuwa yeye anajua zaidi na ana haki. Akamuuliza Yesu, "Na jirani yangu ni nani?" Yesu akamjibu akisema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu, alikuwa akielekea Yeriko. Alipofika njiani, akakutana na majambazi, wakamkaba, wakampiga, wakamvua nguo, wakamtia majeraha. Kisha wakaondoka zao wakaenda zake. Wakamwacha akiwa karibia na kufa. Lakini kwa nasibu, yani kwa bahati nzuri, katika njia ile alipita kuhani. Na alipomuona yule mgonjwa, alipita kando kando kuhani akaondoka zake. Baadaye kidogo akapita Mlawi katika njia ile ile. Lakini alipofika pale na kumwona yule mtu aliyepigwa, akapita zake kando kando, wala asimsaidie. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipita hapo hapo, na alipomwona yule mtu aliyepigwa, akamhurumia sana, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazipaka mafuta pamoja na divai, akampandisha katika punda wake, akampeleka mpaka katika nyumba ya wageni, akamtunza hapo. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, hizi ni fedha, akampa yule mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze mtu huyu, na chochote kitakachohitajika cha ziada mpatie, na mimi nitakaporudi katika safari yangu nitakulipa hakika. Yesu akamuuliza yule mtaalamu wa sheria sasa, waonaje kati ya hao watu watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake na yule mtu aliyekuwa kapigwa na wanyang'anyi? Mtaalamu wa sheria akasema, ni huyo aliyemwonea huruma ndiye jirani yake. Yesu akamwambia, basi enenda zako ukafanye vivyo hivyo kuwa jirani mwema, nawe utaupata uzima wa milele.